Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa Mapinduzi Cup ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ikiwa ni tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 katika uwanja wa Amani ulioko katika visiwa vya Zanzibar. Ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba wakiwa wenyeji majira ya saa 10:15 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Selem View. Lakini kwa upande mwingine mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuibuka na ushindi mnono, ambapo Simba walijipatia bao la kwanza katika dakika ya 25 kupitia kwa Pape Ousmane Sakho mara baada ya fullback wa kushoto Gadiel Michael kupiga krosi na John Raphael Bocco akaukosa mpira. Mara baada ya Bocco kukosa, Pape Ousmane Sakho kwa mara nyingine akaendeleza pale alipoishia. E bwana, kama unamkubali Pape Ousmane Sakho, gonga like hapo chini kisha tuende sawa. Ifahamike kabla ya mwamuzi wakati kupuliza kipinga chake kuashiria ni half time, basi kikosi cha Simba kiliweza kupiga pira biriani siku ya leo. Wameweza kucheza kabumbu safi, ambapo katika kipindi cha pili dakika ya 52 kupitia kwa Larry Kamuchacha Bwalya aliweza kunyosha misuli yake na kupiga shuti kali kisha kuiandikia Simba Sports Club bao la pili. Na kwa upande mwingine siku ya leo tumeweza kushuhudia Simba wakitesti wachezaji wao ambao wapo kwa ajili ya kuwajaribu katika mashindano haya Mapinduzi Cup kabla ya kwenda kuwasajili, ambapo siku ya leo tumeweza kumshuhudia Cheki Muokoro kutokea Ivory Coast. Ni mmoja wa wachezaji ambao aliweza kuingia katika kipindi cha pili na aliweza kuonyesha kiwango safi safi sana, huku Sharafu Eladin Shibobo akiingia na kupiga pasi zake za kwenda mbele. Hakika kocha Pablo Franco Martini ana kazi kubwa sana kumchagua nani abaki nani aende. Kwa upande mwingine kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kiliweza kuanza siku ya leo, golini alianza Beno Kakolanya, namba 2 ni Jimson Mwanuke, namba 3 ni Gadiel Michael, 4 Kennedy Juma, 5 Pascal Wawa, 6 Sadio Kanouté, 7 Hassan Dilunga, 8 Mzamiru Yassin, 9 John Bocco, 10 Larry Bwalya, 11 ni Pape Ousmane Sakho, ambapo tuliweza kumshuhudia Israeli Mwenda aliweza kuingia kuchukua nafasi ya Jimson Mwanuke, huku Sadio Kanouté akitoka na kumpisha Sharafu Eladin Shibobu, na Pape Ousmane Sakho aliweza kumpisha Muokoro, na mchezaji anaofahamika kwa jina la Mzamiru Yassin aliweza kumpisha mchezaji anaofahamika kwa jina la Chris Kope Mutshimba Mugalu, huku Hassan Dilunga akimpisha mchezaji Yusuf Mwilu. Sasa Simba mara baada ya kuibuka na ushindi katika mchezo huu, mchezo unaofuatia ni wa tarehe 7 siku ya Ijumaa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mlandege kutokea Zanzibar. E bwana, nani kakukosha siku ya leo?